Yesu alisema neno moja akasema, watu watawatambua mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nafikiri unajua dunia ilipofika sasa, watu wanaowapenda wengine kwa dhati ni wachache mno. Na saa zingine hata ndani ya kanisa upendo unaweza usionekane. Wiki hii Roho wa Mungu aliniambia niwaambie watu wa Mungu, kitu pekee ambacho kitalitofautisha kanisa na ulimwengu is a idea of love, kitambulisho cha upendo. Na kwa sababu watu wengi walipookoka hawakupita darasa la uongofu mpya, hawakujifunza maisha ya upendo wa dhati, ule upendo wa agape, upendo usiofungamanishwa na mali, upendo usiofungamanishwa na kitu chochote. Haya yote watu wanafundishwa kwenye darasa la uongofu wapya. Mtu anafundishwa upendo wa kiwango ambacho yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Leo ni watu wangapi wanaacha kanisa kwa sababu ya maboyfriend waliowapata? Watu wangapi wanaacha kusimama na Yesu kwa sababu ya kazi walizozipata? Mitume waliotembea na Yesu hawakutembea na Yesu kihisia. And love is not an emotional issue, it's a true sacrifice and dedication. You will test the level of love in storms. Mtu asije akakutia moyo. Kama alikukimbia wakati wa vurugu, hawezi kukaa na wewe wakati wa amani. Ni muhimu hata na wewe kuchagua marafiki wakati unapita mahali pagumu. Epuka kuchagua marafiki wakati una kila kitu. Yesu anasemekana alitupenda kwanza baada ya kuona udhaifu tuliokuwa nao, sio baada ya kutuona wenye haki. No, aliona udhaifu tulionao. Hatukuwa na sababu ya kupendwa naye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mimi sijaona akisema alilipenda kanisa, aliupenda ulimwengu. Kuna tofauti ya ulimwengu na kanisa. Ulimwengu ndio hizo takataka zote unazoziona huko duniani, makahaba, walevi. Kiasili ulimwengu haukuwa na sifa ya kupendwa. Love is not an emotional issue. It's a serious sacrifice and a serious dedication. Yesu anasema hakuna aliye na upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Upendo huvumilia yote. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haukosi kuwa na adabu. In fact, conflict is a product of shortage of love. Mafarakano ni tafsiri ya kupungua ama kuondoka kwa upendo. Kuna andiko moja huwa linatisha, linasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo kumbe kuna namna tunatakiwa tuupashe moto, uamshe upendo, uchochee. Maana inawezekana uko ndani ya kanisa, lakini siku nyingi upendo wako umeshapoa, unakaribia kufa. Kama hutachochea, na kuchochea ni kila siku. Yaani angalia namna kila siku unasamehe, angalia namna kila siku unachochea upendo ulionao, namna kila siku unaachilia mabaya. Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya. Angalia namna kila siku ambao unajiepusha na kutaka mambo yako. Kuna watu mko karibu na watu, lakini kwa kweli hivyo vitu walivyonavyo vikiondoka na nyinyi mnaondoka. Moja ya kitu ambacho watu wamesahau kuchochea katika nyakati za mwisho ni kuchochea upendo wao. Na wanasahau ya kwamba Ukristo ama Mkristo atajulikana kwa upendo. Jesus comes as an icon of love. Jesus lived as an icon of love. Jesus died as an icon of love. Jesus makes us his disciples until we have an icon of love. Jesus will come to take us home as an icon of love. Hakika pasipo upendo hakuna atakayemwona Mungu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo ni bure. Nijapotoa mali zangu nikagawia maskini, kama sina upendo ni bure. In fact, nilikwambia amri 10 zote, tatu za kwanza ni wewe kumpenda Mungu. Zile zote zinazofuata kuanzia hapo mpaka chini ni wewe kumpenda jirani yako. Simple. You need to go to heaven, learn love. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unalala kwenye godoro, je, mwenzako analala kwenye godoro? Si kama nafsi yako? Haijasema zaidi ya nafsi yako, inasema kama nafsi yako. Watu ulioweka karibu yako unafaidika nini nao? We ni msaada kwa watu wengine ama unatamani watu wawe msaada kwako? Kiasili watu watakao kupenda kwa dhati ni wachache, wachache mno. Katikati ya marafiki 100 ulionao, nataka nikukatishe tamaa, unaweza kuta ni wawili au asiwepo hata mmoja au mmoja.
Huu kweli lazima ujue. Namba moja, lazima ujue. Namba mbili, lazima ukubali. Kujua haisaidii kama hujaukubali. You need to accept it. Kwa nini ukiujua lazima ukubali? Kwa sababu kuna vitu vikikutokea kwenye maisha utashtuka, utasema this is part of life and I have to focus. Alafu na tatu na mwisho, you have to maintain focus. Tunza unapoelekea, usiondoe uso wako kuangalia watu. Listen, unajua Yusufu alianza kukataliwa na kuchukiwa kwanza na ndugu zake. Their relative, his own relative, anawahadisia ndoto, mimi nitakuwa mtu fulani. Wanaotakiwa kumtia moyo wanamwambia pumbavu wewe. Ina maana sisi wewe utatutawala. Wanamchukua, wanakaa wanasema tumfanyie, wanasema tumuue kwenye shimo, wanamtupa kwenye shimo. I'm telling you, kuna watu waweza kuingiza kwenye shimo ambao kuwategemea. You have never expect. Wanakutumbukiza kwenye shimo. Alafu walivyo na upendo wa unafiki, baadaye wanasema tumtoe tu tusimuue. Wanakuja wanasema toka toka toka. Wewe unafikiri wamekusaidia, wanakuuza tena kwa Waishmaeli. Wanakuuza kwa Waishmaeli, mradi upotee kwenye sura zao. We don't want to see. Mwisho anajikuta kwa Potifa, mwisho anajikuta gerezani, mwisho anajikuta ikulu. Ninakusii, wakati watu wanakupandia mbegu ya chuki, maandiko yanasema ushindeni ubaya kwa wema. Kama ambavyo hatukuwa na sifa ya kupendwa na Yesu akaja akatupenda, nikukumbushe, upendo hauna sifa. There is no criteria. Okay, say, nampenda sana kwa sababu hii. No, no, no. You must have a genuine love from God. Haya yote watu wameyakosa kwenye darasa la uongofu wapya. Wakaokoka wakaja makanisani, lakini hawana upendo. I'm telling you, when Jesus Christ will come, will come to take the church with genuine love. Niliwahi kusema hapa na naomba nirudie, hakuna silaha yenye nguvu kama upendo. There is no any greatest weapon. Hata Mungu alipokuwa anaangalia ataukomboeje ulimwengu wote huu, alitumia upendo. He used love to defeat Satan. Na hakuna silaha yoyote inaweza kufanikiwa kumshinda mtu mwenye upendo. Watakao kupenda kwa dhati ni wachache mno, wachache mno, wachache mno. Lakini nikukumbushe, usilipe ubaya, ulipe ubaya kwa wema. Nikukumbushe, katikati ya chuki na kuchukiwa, kumbuka kutunza maono yako. Maintain your focus.